Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
E bwana, tunafahamu kwamba siku kadhaa ambazo zimeweza kupita hapo nyuma kulikuwa kuna tamasha kubwa la kuweza kufungua albamu ya kwake Barnaba Boy, ambayo albamu hiyo aliweza kuomba usaidizi kutoka katika rekodi lebo kubwa hapa nchini Tanzania, rekodi ya WCB kwa ujumla. Na albamu hiyo iliweza kufanyika pale Mlimani City. Uzinduzi huo uliweza kufanyika pale Mlimani City ambako ulihudhuriwa na vigogo wengi wakiwemo viongozi kutoka serikalini, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa mziki na wasanii wengine kutoka nje ya Tanzania. Lakini shauku kubwa ya mashabiki wengi walitamani kumuona Harmonize na Kajala katika uzinduzi huo, lakini ni swala ambalo halikuwezekana, na wengi wakataka kujua sababu kubwa ya Harmonize kuto kuhudhuria katika tamasha hilo ni nini. Na kikubwa ni kwamba tukio lilikuwa kubwa sana na wasanii wengi hapa nchini Tanzania walihudhuria, lakini msanii Harmonize na Kajala hakuweza kufanikiwa katika kuhudhuria katika tukio hilo, na tukataka kuweza kujua sababu kubwa ni hipi. Na inasemekana kwamba kwa sasa hivi labda unaweza kujiuliza kwa nini msanii Harmonize au Konde Boy Mjeshi hakuhudhuria kwenye tukio kubwa lililokusanya viongozi wakubwa wa serikali, mastaa na watu kede kede kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania la uzinduzi wa albamu ya msanii Barnaba Boy Classic iliyopewa jina la Love Sound Difference. Katika tukio hilo lilifanyika kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam mapema sana ya wiki hii iliyoisha. Mashabiki walikuwa na shauku kubwa ya kumuona Harmonize na mchumba wake Kajala Masanja kama ambavyo walifanya mastaa wengine katika tukio hilo, ambayo walionekana mastaa wengi kuja na wachumba wao tofauti tofauti, na kila mtu alionyesha hisia tofauti tofauti na mavazi, lakini pia namna ambavyo ameweza kuiteka show hiyo. Uchunguzi umebaini kuwa hayo hayakuwa mapenzi ya Barnaba Boy Classic kutoalika Harmonize pamoja na Kajala, bali yalikuwa ni mapenzi ya waandaaji wa shughuli hiyo ambayo ni rekodi lebo kubwa hapa nchini Tanzania, na izungumzia rekodi lebo ya WCB Classic ikiwa inamilikiwa na CEO wao Diamond Platnumz. Inafahamika kwamba WCB ama Diamond Platnumz na Harmonize hawana maelewano mazuri, hivyo ingekuwa ni vigumu kualika, na hata kama wangewalika ingekuwa ni vigumu wao Harmonize pamoja na Kajala kuweza kuhudhuria katika shughuli hiyo ambayo iliweza kufanyika pale Mlimani City. Hata hivyo, wachambuzi wanasema kuwa waandaaji hao walijua kwamba kama Harmonize na Kajala au kwa kifupi mnaweza mkamuita Hamojala wangehudhuria, basi wangeteka shughuli hiyo na wala Diamond na Zuchu wasingesikika kama ambavyo imetokea katika shughuli nyingi ambavyo zinazofahamika. Lakini hapa unaweza kuniamini kwa 100% kwa hiki ambacho naweza kukizungumza. Harmonize na Kajala wangekuja kwenye tukio hilo basi lingekuwa ni tukio la Harmonize na Kajala tu, lakini pia sio la Diamond Platnumz wala Zuchu, na wasingepata nafasi ya kuweza kuonana. Na pengine labda tuna shauku na tunabaini kwamba labda ingekuwa ni sababu ya wao kutokuonekana katika shughuli hiyo, labda pia ilikuwa ni sababu ya wao kutokualikwa pia katika shughuli hiyo ambayo iliweza kufanyika pale Mlimani City. Na sababu kubwa zinadaiwa kwamba Harmonize alipenda naye kuhudhuria katika shughuli hiyo ya Barnaba Boy Classic kwa sababu Barnaba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na ni msanii ambaye ni kipenzi cha watu na ni msanii ambaye anaonekana kuwa pisi sana na wasanii wengi hapa nchini Tanzania. Lakini Barnaba pia ameonekana katika shughuli nyingi sana za Harmonize, lakini pia shughuli nyingi mbalimbali za wasanii wengi sana kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini kwake Harmonize kuonekana katika shughuli ya Barnaba imekuwa ni ishu kubwa sana na watu wengi sana wameweza kulizungumza. Na kwa upande wake Barnaba amedai kwamba yeye alitamani sana kumuona Harmonize, sio Kajala tu bali Harmonize kwa ujumla, kwa sababu ni msanii mwenzake katika tasnia ya Bongo Movie hapa ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lakini haikuwa hivyo ambavyo ameweza kuzani. Lakini sababu zikatoka, labda pengine shughuli ile imeandaliwa na rekodi lebo ya WCB, labda kwa sababu Barnaba ameenda kuomba usaidizi kutoka kwa rekodi lebo kubwa hapa nchini Tanzania WCB na vitu vingine kama hivyo. Lakini Barnaba mwenyewe kwa ujumla amedai kwamba yeye hajalishi kwamba rekodi lebo hiyo shughuli ile imeandaliwa na WCB na vitu vingine kama hivyo. Anachojali ni kwamba yeye shughuli yake iweze kufanyika na watu waweze kuhudhuria na wapate kile ambacho kilichokuwa kinastahili na support kutoka kwa wasanii wenzake wengi, kwa sababu Yeye amekuwa ni miongoni mwa msanii ambaye anasapoti watu wengi sana ama anasapoti wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania katika ngoma zao anazoziachia, kwa sababu yeye ni msanii ambaye ametoka mbali sana na mziki na mpaka hapa alipofikia anatamani mziki ule uweze kuwapa mafanikio ama faida watu wengi. Ndio maana yeye hakuona ajabu kuweza kwenda kuomba msaada kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond anafanya vizuri sana katika mziki hapa nchini Tanzania na ameonekana albamu zake na EP zake nyingi kuweza kufanya vizuri, lakini yeye kwake Barnaba imekuwa tofauti. Ni msanii wa kitambo wa muda ambaye amewahi kutoka kabla ya Diamond Platnumz, lakini haonekani kufanya vizuri sana na ngoma zake hazionekani kuuza na albamu zake pia hazionekani kufanya vizuri pia katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo akaona sio vibaya kama angeweza kuomba nafasi, angeweza kuomba ushauri kwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi, na isingekuwa Diamond Platnumz basi alitamani pia ushauri ule angeweza kumuomba Harmonize kuweza kumsaidia, kwa sababu anaamini wote ni watu ambao wako nao peace sana na wanafanya vizuri sana na watu wote hao wameonekana mziki wao kufanya vizuri sana. Kwa hiyo Barnaba Classic amehuzunika kwa kutokuhudhuria Harmonize na vitu vingine kama hivyo, na akuweza kutoa maneno makali kwa kusema kwamba labda pengine wametingwa na kazi, lakini sababu si kwamba tamasha lile liliweza kuandaliwa na WCB, kwa sababu yeye alichokifanya ni kwenda kuomba tu usaidizi, lakini yeye ndo alikuwa muhusika wa tukio lile. Lakini mashabiki hili walilibeba kitofauti sana kwa Barnaba, lakini pia waliweza kulibeba kitofauti sana kwa Harmonize, wakadai kwamba pengine Harmonize angeweza kuhudhuria katika shughuli ile, basi angeweza kumfunika babake Simba Diamond Platnumz akiwa pamoja na Zuchu, basi pengine angeweza kumfunika kwa kiki za hapa na pale. Mwisho wa siku tamasha lisingeonekana, ngoma isingefanya vizuri, angekuwa katika mitandao ya kijamii mingi akisikika Harmonize pamoja na Kajala almaarufu kama Hamo Jala. Na hii imekuwa ni kwa mashabiki tofauti tofauti ambao wamelinukuu vibaya lile tamasha, lakini pia wamenukuu vibaya kutokuonekana kwa Harmonize, swala ambalo mara tu baada ya Barnaba kusema akaweka sawa kidogo, lakini komenti zilikuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Ukija ukiangalia namna ambavyo mashabiki wamekomenti na mashabiki wameweza kuongea kwao yaliyotoka moyoni, na sisi kama unavyofahamu kwamba lazima tuweze kupita na komenti za mashabiki, tuweze kusikia kwamba mashabiki wao kile wanachoandaliwa na wasanii na kile wanachokifanya wasanii kwa ajili yao, wao wanakichukuliaje na wao wanakimaanisha nini. Tukiangalia katika komenti hizo, tukipita na komenti moja hapa, mwana anasema kwamba Barnaba ni mtu ambaye anaonekana sana katika majambo ya wasanii wengi hapa nchini Tanzania. Sikutarajia kama msanii kama Harmonize hakuweza kuhudhuria, labda pengine kwa sababu hajaalikwa, lakini kuna vitu vingine tunapaswa kuweza kujifunza kwamba hata kama hujaalikwa ujue kabisa yule ni binadamu na anakosea, alipaswa kuweza kuhudhuria, alafu angalie nini kitakachoweza kutokea. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna mwingine hapa chini amesema Barnaba piga kazi, achana na majungu na maneno maneno ya watu. Amesema hivyo, lakini kuna mwingine hapa chini amesema Barnaba bifu la Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wewe alikuhusu, unachotakiwa ni kupiga kazi, awe amekuja ajaja, fanya kazi na focus pale ambako unajua panaweza kukulipa. Huo ndio usanii ulivyo baba. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kushauri. Na tukipita komenti moja ya mwisho hapa chini amesema uzuri ni kwamba tamasha limeenda vizuri na ngoma mpaka sasa hivi katika mitandao ya kijamii inafanya vizuri, na natumaini Barnaba ataendelea kupata mafao makubwa sana kupitia ngoma zake hizi ambazo ameweza kuziachia. Shout kwako Barnaba Classic baby, niko nyuma yako na anafurahia sana kusikia ngoma zako ambazo umeweza kuziachia. Kwa kweli ni kali sana. Hivyo ndivyo ambavyo shabiki huyu ameweza kucomment na ndivyo ambavyo mashabiki wengi wameweza kuzungumza kiuchache, na hizo ni komenti chache ambazo nimeweza kupita nazo. Kikubwa tu wewe ni dropishie maoni yako hapo chini, unazungumza nini kuhusiana na hili Harmonize kutokuhudhuria. Lakini ukumbuke kwamba sababu kubwa Harmonize yeye anadai kwamba hakualikwa na mtu yoyote kwenye tamasha lile. Kwa hiyo dropishie maoni yako hapo chini alafu niambie nini kipi ambacho wewe unahisi kitakuwa ni sahihi. Lakini pia usisahau kusubscribe hapa chini katika maandishi mekundu, kisha kutotokea alama kengele kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini usisahau kucomment na kulike, utakuwa umetisha kinoma noma.